Naitwa Lydia Muthoni Gichili. Leo nimeweza kupatia watoto 15 ambao wataenda shule mbili tofauti. Kuna wale wataenda Kiangwa, kuna wengine wataenda Kakado Girls watano. Ili hawa watoto waweze kupata elimu, tumewatoa kwa familia ambazo ziko chini kiasi na ni wale pia wamefanya vizuri. Kwangu kwa hii project ambayo ni ya elimu, mimi ningependa kuona watoto wetu maisha yao imekuwa sawa, hasa tukizingatia mambo ya madawa, tujaribu kuyamaliza kupitia elimu, kwa sababu tunajua watoto tukiwapeleka shule mambo ya madawa watakuwa hawatumii. Kama vile tunajua Isiolo watoto wetu wengi wanapotelea pande ya madawa. Kwa hivyo mimi nikiingia pande ya elimu ni kupunguza mambo ya utumiaji wa madawa za kulevya na uhalifu mwingine ambao unaendelea kati ya waomba waweze kuingia kati ya jamii, waweze kutoa watoto hata wengine kwa manyumba. Tunajua watoto wengine wanabeba mizigo na ili hali wamefanya vizuri kwa sababu hawana misaada. Kwa hivyo tunaomba serikali iwajibike, hasa kwa wale viongozi ambao wananchi wamewachagua.
Bidii, nafasi hii ni yenu. Hiyo miaka 4 tunatazamia si mingi, ni muda mfupi sana. Mtu anaingianga akiona kama bado muda iko, anakutana tena na mtihani wa mwisho.
Nashukuru sana kwa kupata kibali kwa Madam Muthoni kwa hii ya scholarship anapeana. Nimetafuta zingine kama Equity, nikatafuta KCB, zingine nimekosa, lakini nashukuru sana kwa kupata hii.
Nataka kuchukua opportunity to give thanks to madam kunipea hii chance, and I promise to be a good student na kuwa nikimletea grade poa.